Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Manispaa ya Songea imefanya semina kwa viongozi wa matawi wa jumuiya hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo viongozi hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika. Wakiwa kwenye semina ya Comrade Kevin Chale ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana mkoa wa Ruvuma pamoja na Mwalimu Joakim Mkomba mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Manispaa ya Songea, wamesema uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu ni chaguzi ambazo vijana wamekabidhiwa kuhakikisha wakisaidia Chama cha Mapinduzi kupata ushindi wa kishindo.
Wanamzungumziaje mbunge, wanamzungumziaje diwani? Tuangalie, kwa sababu mwaka huu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini mwakani tuna uchaguzi mkuu ambao unahusisha waheshimiwa madiwani, wabunge na rais. Kwa hiyo tuende tukatumie fursa hiyo. Kakae kwenye kijiwe cha draft, sikiliza wananchi wanasemaje, nenda kwenye viwanja vya mipira kuna mechi, nenda kasikia watu wanasemaje. Kila ambapo kuna makundi ya watu una wajibu wa kwenda kusikiliza na kujua changamoto zao, ili Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iende kutatua. Ili ikifika wakati wa uchaguzi sisi tunafanya nini? Tunachukua, tunaweka wapi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, nendeni mkayafanye haya.
Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola na kinaendelea kuongoza katika chaguzi zijazo na zile za 2025. Tutahakikisha kupitia kundi hili kubwa unaloliona ndugu mwenyekiti, tunakwenda kusimamia utafutaji wa kura za Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi za matawi, kuanzia ngazi za mitaa. Kwa sasa hivi mitaa yote tutapita, na hili ndio jeshi langu kwenye ngazi za mitaa. Mitaa oye! Hawa wenye viti, makatibu na makatibu hamasa wa mitaa ndiyo jeshi langu tutakaloanza nalo kule chini. Tutahakikisha kwa kushirikiana na hawa tunapita nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, mtu kwa mtu, shuka kwa shuka, mti kwa mti, gongo kwa gongo, ugoko kwa ugoko, kuzisaka kura za chama.
Akitoa semina kwa vijana wa Manispaa ya Songea, Comrade James Mgego ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea amesema malengo ya kuanzisha jumuiya ya umoja wa vijana ni kwa ajili ya ulinzi wa chama na mali zake, hivyo amewataka vijana kuhakikisha wanakamilisha malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya hiyo.
Moja ya majukumu na malengo yenu kwanza ni ulinzi wa chama, kwa maana ya chama, viongozi na mali zake. Hilo ni jukumu ambalo mlipewa umoja wa vijana, kwa maana nyie ni walinzi, na ndio maana hata vazi lako linasadifu combat, kwamba huyu akivaa hivi unajua huyu ni mmoja wa vijana, na kazi yake kubwa ni ulinzi wa nani? Wa viongozi na chama na mali zao. CCM oye! Ni kwa nini ulinzi? Ulinzi ni sehemu kubwa sana. Hata nchi zote, mataifa yote duniani lazima yana ulinzi. Hata nchi yetu sisi tuna jeshi la ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi ni lazima kiwe na jumuiya inayosadifu eneo la ulinzi. Ulinzi wa jumuiya wa chama chetu, jukumu hilo likabidhiwa umoja wa vijana. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye majukumu yenu, tambueni ulinzi na usalama wa chama chetu huko mikononi mwa nani? Mikononi mwenu nyie. Na hiyo ni kazi ambayo mlipewa kama jumuiya ya vijana.
Kwanza, kijana wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa kuwa mwaminifu, asiwe mwizi, asiwe mdokozi, asiwe amejawa na madeni yaliyokisiri. Kijana wa Chama cha Mapinduzi, hata mavazi yake ukimkuta kijana wa Chama cha Mapinduzi, si ndio manake yawe na maadili, kuheshimu wakubwa, kuheshimu viongozi walioko pale mbele. Na mimi sina mashaka na nyinyi, sina mashaka na nyinyi, kwa sababu muda wote tunaozungumza hapa vichwa vyenu vinasikiliza.
Vijana na nyinyi mjirekebishe. Madhara yake ndio watoto wale unaenda kutafuta mwanamke Bahamed anakuwa house girl, anakuwa house boy, watoto wa. Na kuna wababa wengine wanatembea na mabinti zao. Kwa hiyo huo ni unyanyasaji wa kijinsia, haipendezi. Kuna vijana hapa wanaosoma, wasiosoma, wengine wanalawitiana wao kwa wao. Baada ya miaka 10, 15 tutakuwa hatuna wajukuu sisi.
Serikali inatekeleza miradi mingi ya maendeleo katika jamii, miradi ambayo inatengeneza fursa nyingi za ajira. Na huyu hapa ni Mheshimiwa Isa Mkwawa, diwani wa kata Matogoro, amewataka vijana kuhakikisha wanafuatilia fursa hizo kwa kuwa ni haki zao.
Wewe kijana pengine wa miaka 25, zikipita chaguzi tatu wewe mzee.
Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ni wakati wa kutumia hizi fursa tulizokuwa nazo, kuhakikisha kwamba tunapata fursa. Ni changamoto sawa, lakini kutumia ujana wetu, kutumia nafasi tunazopewa, tudai haki zetu, tudai kile ambacho tunastahili ili kuweza kujinufaisha sisi wenyewe, lakini kunufaisha wale ambao tunawaongoza. Na nyinyi hapa mjaja kwa sababu yenu, mmechaguliwa na watu. Usidai wewe tu nafasi ya ajira, lakini kumbuka huku nyuma kuna watu walikuchagua, wewe hukujichagua mwenyewe. Unapodai nafasi ya ajira, wasemee wale walioko wapi? Nyuma yako. Na hiyo ndio ni kwa sababu uongozi ni mimi ni Muislamu, lakini kwenye Ukristo wanasema uongozi ni utume. Unafanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine zikitokea fursa 10 unaweza kuambia chukueni nyinyi, mimi nitabaki nitasubiri itakayokuja. Na ndio kiongozi anakuwa bora.
Na semina leo kwa bahati nzuri imeshereheshwa katika minajili sehemu tatu ambazo kwetu sisi ni kuu kujua namna gani kama wewe kijana unayepatikana kwenye jumuiya hii ili uweze kwenda kuwatumikia wananchi au wanachama ambao wapo kwenye jumuiya yako, hususan ni kuwaunganisha. Unaunganisha vipi? Waunganisha ndio kuunganisha kwa njia ya mfumo. Unawapataje? Kuwapata ni sehemu mbalimbali ambapo wapo na kwenda kuwapa elimu na kuwaunganisha na kuingia kwenye jumuiya hii ambayo ndio jumuiya kuu inayotegemewa na Chama cha Mapinduzi katika ulinzi wa wananchi wote.
Kwa namna ambavyo tumeipokea semina leo, tunamshukuru Mungu, maana haikuwa rahisi tangia tumeanza mpaka tumeimaliza. Tunamshukuru Mungu, tumejifunza mengi kupitia viongozi wetu, makatibu na wenye viti wa wilaya hii ya Songea mjini. Kwanza, inadumisha ushirikiano kati yetu sisi na kata zetu, kwa sababu kupitia semina hii tumejifunza kwamba tunaweza tukahudhuria vikao mbalimbali tofauti na vya tawi tu.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook ya Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.